Abunuwasi alitamani sana kununua punda, lakini fedha hakuwa nayo. Aliona njia pekee ilikuwa kumwendea rafiki yake Harun Rashid.
Naomba idhini ya kupanda juu kumwona Harun Rashid.
Watu hawana ruhusa ya kwenda juu kwa muda huu.
Nitakupa ruhusa upande, lakini utakachopata tugawane sawasawa.
Vema, nimekubali.
Ya Abunuwasi, una nini leo?
Nataka unipige fimbo 100.
Wachi maneno haya, Abunuwasi.
La, lazima utanipiga.
Harun Rashid anampigia fimbo polepole hadi zikafika 50. Alafu Abunuwasi akasimama na kutoa ile hati waliokuwa wameandikiana na bawabu mkuu.
Yuko mwenzangu tuliyopatana kuwa tugawane nusu kwa nusu. Sasa mimi nimepata fimbo 50 na yeye lazima apate 50.
Harun Rashid akaagiza bawabu mkuu aitwe na kumwonyesha hati aliyopewa na Abunuwasi.
Yaliyomo katika hati hii ni kweli ama si kweli?
Ndiyo, ni kweli kabisa.
Chapeni huu fimbo 50. Hii ni adhabu yako, usirudie tena siku nyingine.
Bawabu mkuu aliketi kimya, mkono wake ukishika tama. Moyoni mwake alikumbuka maneno ya Abunuwasi na makubaliano yale ya kugawana kila atakachopata. Alifikiri kuwa ni mpango wa faida, lakini sasa baada ya kupata adhabu ya fimbo 50 alijua alikuwa amekosea.